Yenu mema. Kiingereza your good works, watu waone kazi zenu nzuri. Mathayo 5:16. Haya, Efeso 2:10, kwa kuwa tu kazi yake tuliumbwa ndani ya Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema, tufanye good works. Sasa unataka kuniambia nini? Yaani umekuja wazo la good work alafu unasema isije kawa ni mawazo yangu. Mawazo yako wapi? Wewe una uwezo wa kuwaza mawazo mazuri wewe. Wakati maandiko yametuambia kabisa moyo wa mwanadamu unawaza mawazo mabaya tangu ujana wake. Ukiona zuri ni la Mungu. Umenielewa vizuri? Sema mawazo. Haya, hazina nyingine ni maamuzi. Uwezo wa kufanya maamuzi. Siku moja nilisema definition ya maisha. Nikasema maisha ni mchezo wa maamuzi ambao mtu anaucheza kwa siku moja moja. Maisha ni nini? Sema kwa sauti.
Mchezo wa maamuzi.
Ambao mtu sio anaufanya, mchezo unacheza ufanye. Mchezo anaucheza siku moja moja. Kwa kila ukiamka uko kwenye game inaitwa maisha. Unaicheza kwa kila sekunde, dakika, saa mpaka itakapofika usiku. Yote utakayokuwa umefanya siku hiyo, umeamua kesho utaishi maamuzi yake. Yaani maisha ni rahisi, maisha ni maamuzi basi. Ungeamua kutokuja retreat, haya yote yangekuwa yameshapita. Kwa hiyo ungekuwa umeamua vema, umepata vema. Ungeamua kujidai umechoka, ulifika jana usiku na usingizi ukaenda kulala ukadoji, sasa ungekuwa unakoroma, wala haina shida. Maisha ni maamuzi, hakuna nyongeza wala mapungufu. Kila kitu ambacho mtu atakiishi kesho ni kwa sababu ameamua leo. Kwa hiyo hakuna kitu definition kubwa zaidi ya hiyo. Maisha ni mchezo wa maamuzi ambao Mungu amekupa nafasi ya kucheza siku moja moja. Siku moja moja. Una nafasi ya kuomba ukaacha, ni maamuzi. Hilo utavuna matokeo. Utaanza kuona tabia za zamani zinaanza. Utu wako wa kale unaanza kuja kwa kasi. Unasema, lakini mimi sio huyu. Unaweza wewe sio huyo wapi wakati ulianzia kwenye madhabahu ya maombi? Sio huyu wakati siku hizo usomi neno wapi unataka kujikausha, tumerudi. Maisha ni mchezo wa maamuzi. Kwa hiyo kila mmoja, Mungu akikupa hekima ya kufanya maamuzi, amekufanikisha tayari. Kwa unachokihitaji kwenye maisha wala sio pesa, ni hekima ya kufanya maamuzi. Sasa zoea ni kwamba hapa mtu ataandika ka sentensi alafu akitoka hapa ataanza kusema baba ninunulie milioni 20. Baba ninaita wafadhili kutoka Ulaya. Shangaa akili yake mbovu huyu. Hajaelewa. Unachokihitaji kwenye maisha ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi siku kwa siku. Basi. Ndio maana mimi nikaona niwawekee ratiba ya kuwabana, niwafanyishe maamuzi. Asubuhi amka na neno na maombi na video kama kuna lazima na kitabu na maombi ya mchana na ya jioni. Nikubane ili usifanye maamuzi yako mengine, nikulazimishe kufanya mazuri. Alafu baada ya muda ataanza kusema anaongea kwa hekima. Sio anaongea kwa hekima, ameikusanya. Unafikiri imejileta? Kwa sababu ninajua kabisa tusipokubana bana, leta ripoti, akili yako inapenda uhuru. Ila sio Kenyatta. Kwa hiyo hivyo, kwa sababu ukifanikiwa kumanage siku moja kwa uaminifu, umemaliza maisha. Kwa sababu maisha ya mtu, yani si, maisha ya mtu ya siku moja moja ni unabii wa maisha yake yote yaliyobakia, endapo hatabadilisha mfumo wake wa maisha kesho. Maisha ya mtu ya siku moja moja ni unabii wa maisha yake yote yaliyofanyaje, yaliyobakia duniani, endapo hatabadilisha namna ya kuishi kesho. Kwa hiyo kama ndio utaratibu kwamba unalalaga saa 8 kwa sababu ya movie, hasa wageni waliokuja retreat ya kwanza na wasiosali ABC, wengi najua kabisa movie ni mama yenu na ni baba yenu ndiye anayewalea. Watoto wenu wanalelewa na katuni, nyinyi mnalelewa na movie series, Korean drama, sijui nini, Sultani. Utafikiri mnafahamiana naye. Mtu akifa kwenye movie unakuwa na majonzi, utafikiri umefiwa kweli. Bangladesh.
Eh. Haya ya.
Wafalme wa Pili 7:3-9.
Wafalme wa Pili 7:3-9. Pastor, angalia muda. Utaachwa. Bado 25. Kufika saa 7. 6:30 baada ya dakika 20. Haya, jikaze viuno. Upige mbio. Wafalme wa Pili 7:3-9. Hawa ni wakoma wanne, mnafahamu habari yao. Walibadilisha maisha yao na taifa zima kwa sababu ya maamuzi. Walikuwa na choice nne. Choice ya kwanza, wakae pale wafe kwa sababu chakula kimeisha, njaa waulie pale. Choice ya pili, waende mjini. Mjini ambapo watu wameanza kuradi watoto wao. Ninyi ni wakoma, hamna hata mikono ya kujitetea, mtaliwa. Sawa? Choice ya tatu, zilikuwa tatu eh? Choice ya tatu, waende kwa Washami, ambako nako kuna option nyingine. Wakituona kwamba ni maadui wasituhurumie na ulemavu wetu, watatuua. Wakituua wametuharakisha kwenda mbinguni kabla, ili tusiteseke na njaa. Wakituacha wakatupa chakula, tumenona, haina shida. Kwa wakakaa wakawaza ya kukaa hapa mpaka ufe. Hapana. Kwenda mjini kwa chakula, ya kuenda kwa Washami ina riski, lakini ina kitu. Hata wewe pia nisikilize, ukiona chochote kina faida na riski, nenda. Ndio utaratibu. Yaani kuna hatari ya kwamba hii biashara bwana nikiifanya kuna uwezekano wa kupata au mtaji ukaishia huko. Nenda uishie huko, si ndio bwana? Nenda. Hivi unajua kwamba watu wanaosafiri katikati ya bahari wanajua kabisa kuna mahali watafika watakuwa waoni walikotoka wala wanako, lakini hivyo hivyo wanasafiri. Mtu mmoja alisema mahali salama kwa meli kuwa ni kule sehemu ya kupakiwa. Wapi panaitwa? Panaitwaje? At the harbor. Harbor ni nini kwa Kiswahili? Bandarini, ni bandarini kwa sababu ndio mahali ambako wala hakuna maji ya kuweza kuizamisha wala nini, afu imefungwa. Kwa hiyo haitikisiki, iko salama. Lakini swali la msingi ni meli iliumbwa kukaa bandarini? Meli iliumbwa kukaa bandarini? Iliumbwa kufanya nini? Kutembea majini. Iliumbwa ku take risk. Swali la msingi, wewe unafikiri uliumbwa kwa ajili ya nini? Kujitetea na kutafuta sababu za kwa nini ufanye? No. Kiukweli bandarini ni comfortable, you are safe, hakuna loss. But there is no experience, there is no learning. Hadi hapo tuko sawa? Kwa hiyo lazima uchukue hatua. Wakoma waliangalia, kwa sababu choices zote mbili zilizobakia ya kubaki hapa haikuwa na bei yake faida. Akasema mwisho wa siku ni kufa. Tukienda kule mwisho wa siku ni kufa tu. Huku kuna kufa jumlisha huenda tukala. Bado tuende kwenye ile ambayo ina 50-50. Wewe ukiona chance ya 50-50 unasemaje? Nasubiri 50 igeuke kuwa 100 nijitose. Ndio shida yako. Ukiona 50-50 ni ushahidi ya kwamba kama macho yako wewe yameona 50, kuna 50 ya Mungu. Hujakamata revelation. Uwezo wako kama akili yako imeona kuna faida kwenye hii biashara, ila pia kuna hasara. Wewe upande uliona faida ndo wa kwako, upande wa hasara mwachie Mungu aone. Unataka uone kila kitu wewe. Mungu akiwa upande wetu ni nani atakaye? Umeelewa sasa? Maana kuna kipande cha Mungu na kipande chako. Cha kwako umeona faida, cha hasara mwachie. Sasa unataka uone na upande wa Mungu, wewe ndio Mungu, unataka kumpindua Jehova. Wewe ndio Jehova pia na wewe ndio mtu. Wewe ukishaona kipande chako nusu imekubali, faida ipo, nenda. Kwa sababu kanuni nasema katika kila kazi kuna faida. Subiri kwanza, subiri kwanza nitafute revelation vizuri. Mithali 14:23. Katika kila kazi kuna faida. Kwa hiyo kinachokupaswa kumotivate kufanya kazi au kufanya jambo, make sure kuna faida. Ukishaona faida, hata kama pia kuna hatari, hiyo hatari achana nayo. Wewe zingatia katika kila kazi kuna faida. Alafu nenda kwenye faida. Sehemu ya huku mwache Bwana. Kwa sababu kigezo cha kufanya kazi yote, make sure kuna faida. Na kila alitendalo litafanikiwa. Litafanikiwa ndio unapaswa kuvuta, sio lakini pia kuna uwezekano wa kutofanikiwa. Hiyo inakuhusu nini? Litafanikiwa.
Umenielewa hadi hapo? Haya. Hiyo ni hazina nyingine ambayo watu wanaichezea. Ya ngapi? Ya sita. Hazina ya sita ambayo kila mtu anayo, haihitaji maombi wala mfungo wa siku 7. Uwezo wa kubadili hali yoyote. Uwezo wa kubadili hali yoyote. Uwezo wa kubadili hali yoyote. Hiyo ni hazina ambayo kila mmoja wetu anayo. Kila mmoja wetu ana uwezo wa kubadili hali yoyote asiyoitaka. Hali yoyote asiyoitaka. Kama ambavyo ulibadilisha hali ya kuwa mtenda dhambi hadi ukawa mwana wa Mungu, unaweza kufanya kingine chochote. Kama ambavyo ulibadilisha hali ya kutojua kusoma na kuandika ukakomaa mpaka ukajua, unaweza ukabadilisha kingine chochote. Kama ulikuwa unateseka na dhambi za rejareja, umekomaa mpaka umezishinda, ni ushahidi ya kwamba unaweza ukabadilisha. Hiyo ni gift ya Mungu, kila mmoja anayo uwezo wa kubadilisha hali yoyote. Luka sura ya 5, no, 15, sorry. Luka 15 mstari wa 11 hadi wa 32. Luka 15 mstari wa 11 hadi wa 32. Ni habari za mwana mpotevu. Tunajua kabisa aliomba urithi, akaenda akatumia mali kwa anasa na uasherati. Halafu njaa ikaingia katika ile nchi, akawa katika hali ya kuhitaji, sawa? Akiwa kule, mwenyeji mmoja wa nchi akampa kazi ya kulisha nguruwe. Hali yake ikawa mbaya mpaka akawa anatamani kula chakula anachokula nguruwe. Akiwa katika hali hiyo mbaya, akatumia uwezo wa asili aliopewa na Mungu wa kubadilisha hali mbaya asiyoitaka. Ndio aliotumia hata wakoma, uwezo wa kubadilisha hali mbaya asiyoitaka. Akasema natumia huo uwezo niliopewa na Mungu bure wa kubadilisha hali yote ambayo nisiyotaka. Nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, sistahili kuitwa hata mwanao, nifanye tu kuwa mmoja kati ya wafanyakazi. Alipotumia vizuri uwezo wake wa kubadilisha hali mbaya alionao, Mungu aonaye sirini, Mungu anaelewa hiyo kanuni, alitangulia kwenda kumpoza baba na kumbadilisha moyo ili asimkatalie. Baadaye baba kusema kwamba mpaka aniombe msamaha, baba ndo alikimbia, utafikiri ndo amekosa. Kwa sababu kuna kanuni ukizipatia Mungu anajipendekeza kusaidia. Naomba nitumie Kiswahili kwa sababu yeye maana yake namaanisha Mungu anajileta bila kukuita. Kuna kanuni ukizipatia Mungu anajileta bila. Wakoma walipopatia kanuni hiyo ya kubadilisha hali mbaya, Mungu alikuza vishindo vyao. Mungu kwa lugha nyepesi, walioandika Biblia walikuwa wajui Isaya 66:1. Kwa lugha nyepesi Mungu aliliunga. Isaya 66:1 inasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia nzima ni mahali pa kuweka miguu. Miguu miwili ya Mungu inajaza dunia. Unaifahamu? Kwa hiyo ndio iliwasindikiza. Ga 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 ga. Sio alikuza vile, ni yeye alikwenda. Naelewa? Ukipatia kanuni hii, Mungu anakusindikiza. Kwani Shadraka na Meshaki walipofanya hii kanuni ya kubadilisha hali ngumu iliyokuwepo ni kwamba wote wanalazimishwa kuabudu sanamu. Wao hawataki, wana Mungu wao. Walipogoma akasema liwalo na liwe, kama ni kufa tufe. Mungu wetu anaweza kutuokoa, asikutuokoa, ipotelea mbali. Lakini ijulikane kwamba sisi sio miongoni mwa hao. Mungu wao aliwasindikiza motoni, akawasindikiza. Ni utaratibu wa kawaida wa ufalme wetu. Amwangalie jirani yako, maisha yako yakoje? Yamefika hapo yalipo kwa sababu ya kutojua vitu virahisi kama hivi. Saa ngapi Pastor Ibra? Ili nione kama niendelee ama nisiendelee. Saa ngapi Pastor? Na robo, bado na robo saa. Saa na robo saa. Pastor Lilian usimpangie. Akibaki si mshirika huyu. Mchungaji wake niko hapa. Haina shida, sasa amelipa hela yake. Mwache, anaweza kuwa na tiketi ya ndege. Baraka inatajirisha. Bado tuko tu kwenye kudefine baraka hapa. Nimemaliza tu hivi vitu ambavyo kila mmoja anavyo, maskini anavyo, tajiri anavyo, wenzetu wanavitumia, sasa tuvitumie. Nimekupa mfano kwenye eneo la uhai, nikakwambia tajiri analinda uhai wake kuliko kawaida, ana mabodyguard 10. Wana bunduki na bastola, wana magari ya msafara. Kuna watu wanadi wa kuonja chakula cha kama kina sumu au akina wakufa kabla ya yeye. Wewe unaleta mchezo na matajiri, wanalinda zawadi ya uhai. Ila sisi sasa Bwana, mimi hata nikifa sawa, tuonane paradiso. Haya, utakwenda peke yako, sisi bado tupo sana mpaka Bwana hajapo. Pale kwa kujilinda kimwili tunajilinda pale kwa kutumia imani mpaka Yesu atukute. Mpango mkakati wangu ni kubaki mpaka Yesu anikute. Mimi sifi leo wala kesho. Nimesha goma hadi Bwana ananisikia, sifi. Mimi sifi. Wanasema, haya ni mafundisho mapotofu. Ndio yenyewe nimepotoka. Mimi nimeshaamua kupotoka. Kwenye kufa nimepotoka. Wewe kama unataka kuwa smart ufe, haina shida. Wachungaji wa kuzika tupo. Haya, wewe magoti mchungaji. Bwana Yesu, nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Anapoondoka sasa kuelekea Kahama, kila dimension mpya tutakayoondoka nayo mahali hapa kwenye eneo la uchumi na fedha iwe juu yake kwanza, kama kichwa, kama kiongozi. Neema ya Mungu iliyoko juu ya maisha yangu kwenye eneo la fedha na uchumi iondoke na wewe. Mungu akufanye kufanya project za hela nyingi na gharama kubwa kwa urahisi. Ukawe na upenyo, ukawe na kusikilizwa na kuheshimiwa, ukawe na urahisi kwenye kila jambo. Kwa utukufu wa jina la Yesu aliye hai. Bwana akawainua washirika na watoto wa Mungu unaowachunga. Ukawe na maongezeko kwenye uchumi kama yalivyo maongezeko katika idadi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wale walio maskini kanisani waanze kuinuka kimiujiza, waanze kupanda juu. Wale wanaolipenda neno wasiokosa madarasa waanze kufanikiwa kwa namna isiyoelezeka. Mungu aliyebadilisha uteka wa Obed Edom abadilishe uteka wa kila mtu ambaye anatunza uwepo wa Mungu kanisani, na abadilishe maisha kila atakayehamia ABC. Kusiwe na maskini katika kanisa hili la ABC Kahama, katika jina la Yesu. Miaka michache ijayo watu wasielewe mapato yanapatikanaje kanisani, katika jina la Yesu. Nenda. Amen. Baraka inatajirisha, tumalizie. Baraka inatajirisha. Msato, siwezi kuiacha hii, lazima iishe. Baraka inafanyaje? Mithali 10:22. Maandiko yanasema baraka ya Bwana inafanyaje? Inatajirisha wala haichanganyi huzuni pamoja nayo. Sasa hiyo ni definition kwamba baraka inafanyaje? Kwa hiyo haiwezekani umebarikiwa na usitajirike. Ukitaka kujitetea ukasema lakini jamani, kwani maskini waliookoka hawajabarikiwa? Wamebarikiwa lakini hawajui kutumia rasilimali walizonazo. Wamebarikiwa lakini hawafaidiki na ambacho Mungu amewapa bure. Kwa hiyo usijaribu kujiunga nao tafadhali. Hadi zile habari za kifo cha wengi ni harusi, waachie mabwana harusi na mabibi harusi. We mpambe nuksi, ishia hapo hapo. Mithali 10:22. Tafadhali usiniambie nimebarikiwa hata kama sina hela, ni tusi. Nimebarikiwa hata kama sio tajiri, achana na hiyo lugha. Sema hivi, nimebarikiwa na lazima na hela nitakuwa nazo. Na Mungu atathibitisha kama nimebarikiwa kwa kunibariki kwa vitu vinavyoshikika. Acha kujificha kwenye kivuli cha wimbo wa Chibalonza. Mimi Angela nilipokuwa mchanga nilifikiri kubarikiwa ni kuwa na majumba, kubarikiwa ni kuwa na magari. Lakini nimebadilisha sasa. Nimekutana na Yesu, nimebarikiwa, nimekutana. Kubarikiwa ukutane na Yesu, akubadilishe uwe kiumbe kipya halafu. Sawa, nimekuwa kiumbe kipya, nilikuwa maskini, sasa kiumbe kipya tajiri. Nilikuwa mgonjwa, kiumbe kipya nina afya. Kiumbe kipya alafu kinafanana na zamani. Kwani kwamba mabadiliko haya hayajaleta metamorphosis haijakamilika. Sikiliza, kila mtu aliyebarikiwa kwenye Biblia alikuwa tajiri. Huu ndio ukweli ambao nataka uchukue. Kila mtu aliyebarikiwa kwenye Biblia alikuwa tajiri. Bwana akambariki fulani, lazima na pia uchumi wake ulikuwa mzuri. Tena sio mzuri, alikuwa ni tajiri, anajulikana na yeye anajua mpaka Biblia imeandika. Mifano haya, Ibrahim. Mfano wa kwanza Ibrahim. Mwanzo 12:1 hadi 3. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo 12:1 hadi 3. Maandiko yanasema baada ya mambo hayo Bwana akasema na Ibrahim, akamwambia ondoka nyumbani kwa baba yako, katikati ya jamaa zako, katika nchi yako, uende hadi nchi nitakayokuonesha. Alafu mimi Mungu nitakubariki na kulikuza jina lako hata uwe baraka. Hiyo ni sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa.
Matokeo sasa baada ya kutii na kwenda alikoambiwa na Mungu, 13:2. Naye Ibrahim alikuwa tajiri sana. Sio tajiri kidogo, tajiri. Biblia ikisema sana haina exaggeration. Tajiri, tajiri. Iwe juu yangu katika jina la Yesu. Nimesema iwe juu yangu, wewe sijakusikia. Iwe juu. Tajiri namna gani? Tajiri namna gani? Ibrahim alikuwa tajiri sana. Kama matokeo ya baraka ya Mwanzo 12:1-3. Akawa tajiri sana kwenye nini? Dhahabu, fedha na mifugo. Kwenye mifugo alikuwa na mifugo mingi kiasi kwamba nchi nzima ilikuwa haimtoshi yeye na Lutu, wafugaji wawili. Mwanzo 13 hiyo ukiendelea kuanzia mstari wa 3 na kuendelea. Baada ya hayo yeye na Lutu wakawa akifuga, yeye wafanyakazi wa Lutu na wakwake wakaanza kushindana kwa sababu ya eneo la kulishia. Nchi nzima haiwatoshi. Too rich. Nchi haiwatoshi. Basi tusifanye ka wilaya katosha. Wewe vipi hata kuku una, halafu unasema ni mwana wa Ibrahim. Halafu na bado unaridhika. Hakuna juhudi, hakuna imani, hakuna ukiri, hakuna kitu kinachoonyesha kwamba you are committed to become like Abraham before Jesus returns. Umeridhika, yani umefika. Sawa na waliokwisha kufa ambao hawana matumaini ya kutokea lolote. Lakini ushahidi mwingine, sura ya 22 mstari wa 15 hadi 18. Sura ya 22 mstari wa 15 hadi 18. Baada ya kumtoa Isaka, Mungu alimwambia maneno haya: sasa ninajua ya kwamba Ibrahim yu amcha Bwana, kwa kuwa ikiwa kunizuilia mwanao wa pekee umpendaye sana, hakika katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha sana, na uzao wako nitauzidisha hata utakuwa baraka. Kama haitoshi, matokeo mwisho wa Abraham, sura ya 24 mstari wa kwanza. Mwanzo 24 mstari wa kwanza, mtu mmoja asome kwa niaba ya wengine. Soma kwa sauti sasa.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee
Subiri kidogo. Basi Ibrahim alikuwa mzee, baraka za umri, eh? Sio tu mzee, eh?
mwenye miaka mingi,
Mzee mwenye miaka mingi.
na Bwana alikuwa amembariki
Na Bwana alikuwa amemfanyaje? Tumia maneno yenu mnayopenda.
Ibrahim,
Alikuwa amefanyaje?
Ibrahim katika vitu vyote.
Katika vitu. Akuwa Ibrahim hadi anakufa alikuwa ana kitu anachokitamani. Vitu vyote ambavyo watu wanatafuta yeye alishavipitia. Mtu mmoja ninampenda alipewa changamoto akasema, unajua hizi injili za siku hizi mnahubiriwa mafanikio, vitu vya kupita. Hivi ni vya kupita tu. Mambo yenyewe ni kujitahidi, mambo ya mbinguni ndio ya muhimu. Lazima hivi vitu ni vya kupita. Akasema ni kweli, lakini ninakushauri hata kama ni vya kupita, hakikisha kwanza vimekupitia. Hakikisha vimekupitia. Ni vya kupita lakini hakikisha. Acha kujitetea tu kujificha kwenye injili. Ibrahim yuko mbinguni na alikuwa tajiri. Au hujui kwamba Ibrahim yuko mbinguni? Yaani ni mtu ambaye tunajua yuko mbinguni hata kabla hajafika. Luka 16 mstari wa 19 hadi 30, baba ya Abraham wakati amempokea, aliyempokea maskini kuliko wote duniani nani? Maskini kuliko wote duniani yuko mbinguni, anaitwa Lazaro. Alafu tajiri kuliko wote anaitwa Ibrahim, yuko wapi? Kwa hiyo mbinguni unaingia kwa staili yako. Ipi unataka? Ya Lazaro utapakatwa wewe. Mtu mzima. Kubebwa ni lugha nzuri, atapakatwa jitu zima. Tena baba Ibrahim hanaga shida, ana mikono mikubwa. Mwambie jirani yako angalia. Aya, mtu mwingine ambaye alibarikiwa na baraka zikawa proved kwa utajiri ni Isaka. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 12 hadi mwisho wa hiyo sura. Mwanzo 22, 26. Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka mstari wa mwisho kabisa wa hiyo sura. Maandiko yanasema hivi: Isaka akapanda mwaka ule, akapanda mbegu mwaka ule, akavuna kipimo.
Vipimo 100 kwa kimoja. Alafu sema maneno yanayofuata. Bwana akambariki. Bwana, effect ya baraka. Bwana akambariki. Matokeo,
Na mtu huyo akawa mkuu.
huyo Isaka akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Akawa mkuu
Effect ya kitu gani? Bwana akambariki. Baraka. Unaniambia baraka zako ambazo hazina matokeo, mimi nazitaka kuzisikia hata. Yaani mimi nimebarikiwa. I'm too blessed. I'm too blessed to be stressed. Acha ngonjera wewe, sio hodi hodi twaingia uwanjani. Onesha matokeo. Hodi hodi twaingia uwanjani tunaifahamu tangu chekechea. Naona tudanganya na status. I'm too blessed to be stressed. Are you sure? Hadi kuandika vile you are stressed to be blessed. Nani amekuuliza? You are too blessed to be stressed. Nani kakuuliza kama sio stress? Hiyo ni ushahidi kwamba you are too stressed to be blessed. Ndio maana umeandika. Ukuona hata Luka 4:5 uandike walau. Heri mtu yule asiyekwenda katika ukuona mpaka uandika hiyo. Nani kakuuliza? Unamchamba nani? Unamchana nani? Yani you are too stressed. Msalaba wa Yesu umekomboa dhambi. Amen.
Amen.
Mwanzo 27 mstari wa kwanza hadi wa 10. Alafu mstari wa 18 hadi 30. Mwanzo 27 mstari wa kwanza hadi wa 10. Alafu wa 18 hadi 30. Huyu ni Yakobo sasa naye. Mtu aliyebarikiwa. Je, baraka ilimtajirisha au la? Yakobo mtu aliyebarikiwa. Je, baraka ilimtajirisha au la? Mwanzo 27 1 hadi 10 na 30 na 18 hadi 30, mstari wa 18 hadi 30 ni habari zile za Yakobo alivyoteka ile baraka kutoka kwenye mikono ya nani? Ya Isaka. Si mnakumbuka watumishi wa Mungu? Ehe. Wengine wanasema Yakobo alikuwa mwizi, ndio maana yake jina lake mwizi, ndio maana akaiba. Wewe alipata ile haki kwa halali kabisa, walikubaliana na mwenye haki ya kwamba niachie, kama unataka chakula changu tubadilishane, nipe haki yako, wewe ukule chakula cha siku moja. Yeye akasema ya hiyo haki ya mzaliwa kwanza itanifanyia nini kwanza? Akauza haki yake. Sasa hiyo habari naifahamu alivyobarikiwa. Sawa. Sasa ambacho nataka stress ni hiki hapa. Wakati Yakobo anatoka nyumbani kwa Isaka baba yake, hakuondoka na hata kuku. Hakuondoka hata na bata mmoja, wala mbuzi wala nguruwe. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Esau alikuwa anamtafuta muue. Aliondoka akiwa amemkimbia Esau asifanye nini? Asimue, kwa sababu Esau alikuwa amekasirika, anasema huyu amechukua baraka zangu. Si umeelewa? Kwa hiyo mali zote za Isaka, Isaka alipokufa zilibaki na nani? Esau. Hujaelewa tu. Kwa hiyo Esau ndiye aliyebaki na mali za baba yake. Yakobo hakuchukua hata kitu kimoja. Alichoweza kuchukua ni nini? Baraka. Sasa miaka 14 baada aliyerithi mali nyingi. Nataka ujue kwamba Esau alirithi mali kubwa kiasi gani. Ukitaka kujua alirithi mali kubwa kiasi gani, nenda sura ya 26. Isaka alikuwa tajiri mpaka nchi zinaingia naye mikataba ya kwamba asije akaungana na maadui zao akawapiga. Mtu aliyekuwa tajiri mpaka anatetemesha nchi, unarithi mali zake, alafu mwingine kaondoka na fimbo yake ya kichungaji tu na hana chochote isipokuwa baraka. Miaka 14 mnakutana, ametajirika kuliko mtu mwenye. Ay. Sasa kizazi hiki ukisema hivi, kati ya milioni 3 hii na mkono nataka nini? Akamwambia kwa kweli mchungaji utanibariki wakati mwingine, acha nikatatua shida zangu. Tumedogosha nguvu ya baraka. Ndio maana watu hawafanyi bidii kutafuta neno ubarikiwe kutoka kwa watu wenye uwezo wa kuwabariki. Jana umeridhika sana, umemaliza. Sawa, acha nikusomee mambo kadhaa kuhusu Yakobo. Baraka ilimfanya atajirike kuliko Esau aliyemiliki mali za Isaka, material possession.
Nimesema uko vizuri. Akitoka Baba alikuwa simama kwa hiyo baada ya miaka 14 Isaka na nino Yakobo alikuwa tajiri kuliko aliyemiliki.